Shalom. Hizi ndio ishara ambazo nimekuletea majira haya, pale ambapo utaziona jua kabisa siku za hivi karibuni unaenda kupata pesa nyingi sana, unaenda kupata pesa nyingi, unaenda kushika pesa nyingi sana. Lakini ndoto hizi utakapoziota jua kabisa unaenda kushika pesa nyingi. Lakini ndoto ya kwanza tunasema kwamba ni pale ambapo unaona katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona umembeba mtoto mchanga, umembeba mtoto mchanga, alafu huyo mtoto mchanga ukaona amekonyea kwenye mkono wako. Sasa hiyo inaweza ikawa pia ni moja wapo ya ishara ya kwamba unaenda kupata pesa, unaenda kupata baraka ya pesa katika hiyo mikono yako. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwanza pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo. Ukiota tu hiyo ndoto, jua kabisa unaenda kushika fedha nyingi sana siku za usoni. Lakini ishara ya pili tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona upo kwenye shamba la mpunga mwingi sana, alafu mpunga ukawa umestawi, mazao hayo yamestawi sana, hilo shamba linapendeza, hilo shamba linavutia. Sasa ukiota ndoto hiyo pia jua kabisa siku za usoni unaenda kushika fedha. Hizi ndoto zinahusu mambo ya fedha, mambo ya fedha. Narudia tena, ndoto hizi ukiota zinahusu mambo ya kushika pesa, kushika pesa. Manake hapo unajulishwa kupitia hizi ndoto kwamba milango yako ya uchumi, milango yako ya kifedha inaenda kufunguka. Kwa sababu gani? Pesa ni roho. Pesa ni roho, ina masikio inasikia, ina miguu inatembea. Sasa ukiota ndoto ukiona upo kwenye shamba la mpunga au shamba la mahindi limestawi sana, kijani kibichi kimekolea, katika hiyo ndoto jua kabisa kwamba unaenda kushika pesa nyingi sana katika siku zako za usoni. Lakini moja ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba upo kwenye shamba la mpunga, alafu hilo shamba la mpunga limekomaa, mazao yake yamekomaa, yanahitajika kuvuna, au hilo shamba la mpunga linatakiwa kuvunwa. Kwa hiyo moja ya ishara pia utakapoiona ukiota ndoto ukiona upo kwenye shamba la mpunga alafu hilo shamba yale mazao yamekomaa inahitajika kuvuna, hiyo ni ishara pia ya kwamba utashika pesa hivi karibuni, unaenda kushika fedha. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona mtama uliostawi sana, pale ambapo ukaota ndoto ukaona mtama umestawi, zao la mtama limestawi sana, hiyo pia ni mojawapo ya kwamba siku za usoni unaenda kushika fedha nyingi, unaenda kumiliki fedha nyingi sana. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona tunasema mazao yako, umelima shamba la mahindi, mazao yamestawi. Sasa hizo zote zinaongelea habari ya kumiliki fedha. Hizo ndoto zote zinaongelea habari ya kumiliki mafanikio, ya kumiliki uchumi mzuri. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Unaweza kutufuata WhatsApp kama una ndoto mbalimbali ambazo unaziota haujui nini maana yake. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.